Who are going to do the enforcement.
Hofu imetanda katika kijiji cha Kairi, Gatundu Kaskazini, kaunti ya Kiambu baada ya watu wasiojulikana kudaiwa kumvamia mzee wa miaka 60 na kumjeruhi vibaya kabla ya kumwacha katika hali mahututi. Anthony Muchai anasemekana alipigwa na kifaa butu alipokuwa akirudi nyumbani kutoka kazini. Washambuliaji hao wanaripotiwa kutumia nyundo kumpiga mwanamume huyo ambaye baadaye alikimbizwa katika hospitali ya Igegania Level 4.
Wakati wa saa 3 ya usiku tukaitiwa na niba, tukaambiwa kijana wenu amelalishwa pale, alikuwa na injuries ya kichwa na sikio. Kwa hivyo tukaenda tukatafuta gari, akapelekwa hosi Igegania, akarudishwa nyumbani, tukaambiwa tumpelekee kesho apigwe picha ya kichwa. Akapelekwa, akakuja. Asubuhi nikaamka, nikaenda kumwangalia, nikaona ako katika hali mbaya. Kabla tuite gari aliaga.
Ukikaakaa huyu amepatwa kwa barabara, sijui amegongwa na gari, mwingine sijui anaokotwa kwa karabati, ameanguka, sijui anasema oh ni pombe. Hiyo story inaishia hapo, lakini hatutaki ishia hapa, ifanyiwe upelelezi pole pole.
Kuna watu wanatembea wakiua wengine, na tukijaribu kuteta hata kwa serikali hatuoni usaidizi wowote. Mara tunaambiwa amejiua, mara tunaambiwa yeye ni mlevi wa kawaida. Lakini kama siku ya leo huyu kijana mwenye ameuawa ni jirani yetu na ni mtu alikuwa anajifanyia kazi yake. Aliuawa jana usiku, alivamiwa na leo asubuhi akatuaga.
Pata ripoti on a suspected murder of a 60-year-old male adult within Kairi. Tumepata two suspects ambao tumeweka kwa seli ya Kanjeria, tunawahoji. We are suspected it is a land tussle, so we are getting more on the case with our investigations.
Na usafiri wa tuktuk mjini Mombasa.